Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, siku nyingine ambao tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tumerudi katika viwanja, lengo na kusudi kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ambao ni neema kubwa sana, ambao ni jukumu Mwenyezi Mungu ametupa, lazima tuwe tuwafikishe ujumbe na kuwafikishia wale bado hawajabahatika kupata neema ya Uislamu, kwa sababu kuwa Muislamu ni neema kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'ani 12 suratu Yusuf 108, 12 suratu Yusuf 108. Alafu ndio tusikie swali ya kaka yetu, kama ni kusilimu nafasi iko, na kama ni kutaka kujua pia atapata nafasi. Suratu Yusuf 12 108 nasemaje?
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Sema, hii ndiyo njia yangu,
Ehe. Hii ndio njia yangu.
ninaita ninalingania,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa atangaze hii ndio njia yake, anaita kisha analingania. Ehe.
ninaita ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi na kweli.
Ehe. Kwa ujuzi wa kweli.
Mimi nafanya hivi na kila wanaonifuata.
Ehe. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anafanya hivi na kila wanaomfuata, ambao wanaomfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sisi. So na sisi tunafanya hiyo kazi ya kuwaita watu tena kuwalingania kwa Mwenyezi Mungu tena kwa ujuzi wa kweli, yaani kuonyesha hii ndio haki na hii ndio batili. Kaka, mimi wananiita Salim, wewe nikumbushe wanakuita nani?
Joshua Onyango.
Joshua Onyango. Ai, nang'omera.
Baraina.
Ah, ungekuwa na swali gani leo ya kuwauliza Waislamu? Tumefika katika viwanja, lengo na makusudi ni kufundishana. Swali ya leo ni gani?
Kuna swali mbili.
Alete ya kwanza.
Ya kwanza ni kuwa katika Uislamu mko na kitu kama deliverance, yani pengine mtu amepagawa na mapepo mabaya, mko na yale maombi ya kutoa hizo pepo.
Naam. Naam. Kabisa. Yaani katika Uislamu kuna watu ambao kitengo chao huwa wanasomea watu ruqya. Ruqya ya sheria, ya kisheria. Yaani wanafanya inaitwa tiba ya kisunna. Yaani wanakufanyia ruqya kisha wanakutoa yule kama ni jini mwovu na nini. Kuna zile aya ambazo zinasomwa kisha inaondoka hiyo mambo ambayo uliokuwa nayo.
Hiyo pepo mbaya
Kama ni jini, kama ni uchawi umerushiwa, sihiri, yote inatolewa. Imefunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio mambo ya kichawi. Ukisikia mtu anakuambia tuchinje mbuzi mweusi, sijui tuchinje mbuzi wa aina hii, hapana, sio hivyo. Ni kisomo ambacho ni kisomo cha kisheria.
na haina malipo,
Inasomwa sasa malipo inategemea na mwenye kukufanyia kisomo, kwa sababu kwa mfano hapa Parklands kuna sehemu wanafanya hiyo kisomo for free. Msikiti ya Parklands pale, ukienda pale town pande ya Parklands kuna msikiti wanafanya hiyo kisomo free of charge, sawa eh? Lakini kuna wale ambao wakifanya hiyo kisomo kuna kitu kidogo ambao wanachaji watu kwa sababu ya ile muda wao na mambo yao, sawa eh? So kuna wale ambao wanafanya hiyo kazi ya ruqya, sawa eh? Wanafanya hiyo shughuli ambao ni mtu ambaye amehitimu katika elimu ya kufanya ruqya, lakini sio mambo ya kichawi ati uwekewe sijui nini, hapana.
sijui kuku ichinjwe.
Inafanya ati kuku ichinjwe, hapana. Ukisikia mtu ameanza kuingiza hizo vitu, anaingiza mambo ya sihiri, na hiyo ni mambo ya uchawi ambao hatukubali. Ni kisomo bila nini, anakusomea kisomo, labda akupe dawa za kisuna. Dawa za kisuna maanake dawa za miti fulani, labda miti imechemshwa ama nini, kitu kama hiyo, ukunywa ama nini, lakini sio mambo ati oh, sijui uchinje, sijui damu tuipake wapi ama wapi, hapana. Ni kisomo ambacho kinatumia sheria ya Kiislamu na hiyo kwa wazi kabisa.
Oh.
Lakini sio ile yenu ya pepo toka, pepo toka in the name of Jesus, oh kurinaya want to carry with the cuta, hapana. Ni kutulia, inasomwa kisomo, hiyo kitu inaondolewa.
Oh.
Yeah.
Na huwa mnaamini kuna jini wazuri na jini wabaya?
Asante sana, swali nzuri sana. Anauliza kama tunaamini kuna jini wazuri na kuna jini wabaya. Ni kweli tunaamini kuna majini ambao ni waovu na kuna majini ambao ni wazuri. Kwa nini? Qur'ani 72 anza 1. Nataka kwanza unapoguza majini, kwa sababu kuna watu pia katika Waislamu, kuna watu ambao wako wana Zungumza mambo ya urongo kuhusu Uislamu, kwa sababu unasikia mtu anasema ati yeye ana uwezo wa kukupa jini, ati jini akuletee mali. Hiyo yote ni uchawi, ni haramu katika Uislamu. Lakini kuamini kuna majini wazuri ni kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu haumbi viumbe vyote vikiwa viovu. Sawa, eh? Sikiza Qur'an nasemaje, 72 anza 1 tuteremke mpaka 14 ndio apate kabisa na aelewe. Pole pole, alafu sauti uongeze kidogo. Eh?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
Naam.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Sikiza, kuna kundi moja la majini ambalo lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumeisikia Qur'ani ya ajabu. Teremka.
inaongoza katika uongofu,
Tena hii Qur'ani inaongoza katika uongovu.
kwa hivyo tumeiamini,
Kwa hivyo wameiamini. Sasa wakiamini Qur'ani, hao wanakuwa ni majini wazuri, sio waovu. Malizia.
wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Asanti.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa,
Kwanza wanasema hawatakuwa katika washirikina, maanake kuna baadhi yao ambao ni washirikina hawa majini. Malizia.
hakujifanyia mke wala mwana.
Malizia.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Sikiza, wanasema kuna wapumbavu baina ya majini ambao hao wapumbavu walikuwa wanasema maneno machafu ambayo yamepindukia mipaka kuhusu Mwenyezi Mungu katika majini. Malizia sasa.
Nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Na hakika kulikuwa na wanaume miongoni mwa wanadamu wakijikinga kwa wanaume miongoni mwa wajini,
Sikiza, kuna wanaume ambao wanafanya shirki pamoja na majini. Yaani mwanaume anakuwa na majini ambayo anatumia wale majini ima kuwadhuru watu ama kumnufaisha yeye. Wanasema kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya mambo ya ushirikina na mambo mengine kutumia majini wako. Sasa sikiza, sasa hao ndio majini wachafu. Malizia.
kwa hivyo wakawazidishia taklifu. Kama hivi wenye pepo wakataka hao mapepo kuchezeshwa ngoma
Hey. Sikiza, wale majini wanapenda sana ngoma. Sawa eh?
Hao majini wabaya.
Majini waovu wanapenda sana ngoma. Na ndio unaona nyinyi na nyinyi kule kanisani mwapiga ngoma sana. Na ndio unaona kila siku mnasema pepo toka, pepo toka in the name of Jesus. Sunday hii Sunday ingine tena mnasema pepo toka in the name of Jesus. Kwa sababu wanapenda muziki. Na ndio unaona katika Uislamu naambiwa ni haramu kupiga piga miziki, wachana na miziki. Kwa sababu pia maibilisi hawa tena majini waovu wanapenda sana miziki, hizo ngoma, na wanapenda pia kuchinjiwa. Na ndio naambiwa katika Uislamu wakati unachinja, chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usichinje kwa ajili ya mizimu. Malizia.
na kuchinjiwa wanyama.
Na walipenda sana kuchinjia wanyama, na ndio nimekuonya, mtu ukienda anataka kukufanyia ruki ama nini, akuambie tuchinje mnyama ndio hii matatizo ya kutoke, mwachane naye kwanza, atakuingiza katika ushirikina.
Huyo ni mshiriki.
Sawa? Kuchinja unachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hauchinji kwa ajili ya jini au kwa ajili ya kitu kingine. Unachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Malizia sasa usikie.
Na kwa hakika wao walidhani kama mlivyodhani nyinyi ya kuwa Mwenyezi Mungu hataleta mtume yoyote.
Naam.
Nasi tulizigusa mbingu, tulikwenda mbinguni tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu na nyota zingarazo.
Naam. Enda 11 moja kwa moja ndio ajue. Hiyo 72:11 ndio ajue kuna wema na kuna ovu katika majini. Malizia sasa. 11 72:11.
Na hakika katika sisi wako wema
Sikiza, wanasema na hakika katika sisi majini kuna majini ambao ni wazuri,
na wengine katika sisi ni kinyume cha hayo.
na wengine katika sisi ni waovu. Ndio watu unaona wanaingia wale majini, wanaingia watu wanawasumbua, ni majini waovu. So Mungu hawezi kuumba viumbe vyote viovu, hapana. Majini waliumbwa katika ulimwengu wao wafanye nini? Wamwabudu Mwenyezi Mungu. Mungu anasema hakuwaumba majini na watu ila wapate kumwabudu. Lengo na maksudi ni kumfanyia ibada. Sasa kuna wale wamekataa, ambao ni hao wanapenda miziki sana. Unaona nyinyi saa zote miziki nayo nyinyi mmebebana nayo mbele mbele hata wale nyuma nyuma hata wale. Unaona eh? Miziki wachana nazo, muabudu Mungu. So katika majini ni vikundi viwili, kuna wazuri na kuna waovu. Lakini sisi binadamu tumeharamishiwa kufanya kazi na hawa majini, kwa sababu hauwezi kumtambua aliye mzuri na aliye mbaya, kwa sababu jini ni kiumbe ambao humuoni.
Lakini Nabii Suleimani alayhi salam, na ndio watu wanachanganya mambo, ule ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Nabii wa Mwenyezi Mungu anapewa wahi, anajua wale wazuri na wale waovu. So yeye alikuwa akifanyisha wale majini kazi, walikuwa wanamfanyia kazi Nabii Suleimani alayhi salam. Lakini sisi binadamu wa kawaida ni haramu wewe kufanya kazi na jini, awe mzuri awe mbaya, ni haramu, kwa sababu jini atakudanganya ni mzuri alafu awe ni muovu. So sisi hatuna kushirikiana na hao 8:2 Qur'an. So ukisikia mtu anakuambia ati majini wanaweza kutumia majini wa kuletea utajiri, huyo kwanza muongo. Kwanza yeye kwanza ajitumie, kwanza yeye atajirike yeye mwenyewe. Sawa eh? Sikiza 8:2. Sasa kushirikiana nayo ndio haramu, lakini wamo majini wazuri, wamo majini waovu wako kabisa. Sikiza habari.
Audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao wanapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi.
Sikiza, wanamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake Waislamu. Malizia.
Hawana kuamini mizimu wala pango.
Sikiza, Waislamu hatuna kuamini mizimu ati majini watatusaidia kwa hii ama hii, hakuna. Wala mapango,
wala shetani,
wala shetani. Sisi hatuamini ati shetani atatusaidia hapa ama hapa, hapana.
Wala makaburi wala mengineyo.
Wala makaburi. Sisi hatuendi kuomba kwa makaburi ati yale makaburi wale waliokufa ni watu wazuri watusaidie kwa Mungu, hapana. Sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Huyo ndiye anatuondolea madhara na ndiye anatuletea manufaa na kila kitu, ni Mwenyezi Mungu peke yake. So ukiona mtu anakuambia ati anaweza labda akakuletea majini na nini na yeye ni Muislamu, ujue huyu akashaingia katika ushirikina. Lakini kuamini wako wajini wazuri na wabaya, hiyo iko. Lakini kufanya kazi na jini awe mzuri au awe mbaya ni haramu. Sisi wanadamu tumeharamishiwa, hakuna mahali tumeruhusiwa kufanya kazi na majini, kwa sababu majini baadhi yao ni waongo. Atakuja ule muovu akudanganya yeye ni mzuri, wewe utajuaje na ni kiumbe ambao humuoni? Paka ajibadilishe awe labda paka au nyoka au nini. Unanipata vizuri? Sasa ukifanya kazi nao, wewe utakuwa ni miongoni mwao na utatiwa motoni na Mwenyezi Mungu. Wewe mtegemee Mwenyezi Mungu. Utajiri anayeleta ni Mungu, anayeleta umaskini ni Mungu, anayeleta maradhi ni Mungu, anayeondoa maradhi ni Mungu. Kila kitu anachojalia ni Mwenyezi Mungu. Na kile Mungu amekujalia, wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kukuwekea uzito katika mambo ambayo hauwezi. Mwenyezi Mungu anakuweka katika hali anayojua huyu mja wangu namfanyia mtihani atawezana nayo. Yeah.
Swali ya mwisho.
Na kabla hujaenda katika swali ya mwisho, ndio nikakwambia kuna majini wazuri na kuna majini wabaya. Katika Biblia Paulo alitumia jini ambaye anajulikana kama shetani kuwafundisha watu mambo ya Mungu. 1:20 Timotheo, ambao ni shetani. Tena anawafundisha watu na anafanya kazi na Paulo vizuri sana. Sasa ndio ujue wamo. Sikiliza 1:20 Timotheo. Timotheo wa kwanza, anza wa kwanza, niangalie wa kwanza, 1:20. Hamna mambo ya kukimbia mbali, manake vitu vimo, yani tunateremsha vitu namna vilivyo. Sikiza Paulo namna alivyofanya kazi na huyu bwana mkubwa. 1:20. Na nataka aone na macho yake, sio mimi nimeandika. Na Biblia nyumbani uende uangalie na uende uulize mchungaji, huyu shetani jina yake ilikuwa nani? Huyu ambaye Paulo anapeleka watu ili wafundishe watu wasitukane Mungu. Soma usikie.
Timotheo wa kwanza 1:20.
Hey.
Katika hao,
Sikiza, Paulo anasema katika hao
wamo Himenayo na Iskanda.
Paulo anasema niko na watu wawili ambao wananisumbua, kuna Himenayo na Iskanda. Hao watu wawili,
ambao nimempa shetani watu hao.
Sikiza, ambao hao watu wawili nimempatia shetani watu hao ili shetani afanye nini na wao?
Ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Kumbe Paulo naye anasema shetani anawafundisha watu wasimtukane nani?
Mungu.
Sasa kama huyu shetani atafundisha watu wasimtukane Mungu, ni shetani mbaya mzuri?
Mbaya.
Ala, na anafundisha watu wasimtukane nani? Tena Paulo ndio anampelekea, maana yake alikuwa anamjua. Sasa wewe ukikaa chini na nenda kwa mchungaji muulize, huyu shetani huyu ambaye huyu anatumwa kwenda kwa anafundisha Wakristo hawa ambao ni Himenayo na Iskanda, ambao Paulo anampelekea wafundishwe wasimtukane Mungu, huyu ni nani na ni mzuri au muovu?
Huyo ni mzuri.
Sasa si atakuwa basi mzuri kwa kwenu huo? Anapata vizuri. So katika majini kuna viumbe wazuri na waovu. Na ukiangalia katika Biblia wanasema kuna jini mmoja alitumwa kwa nabii naitwa nani? Na nitoka Samueli ama nani? Kuna Samueli iko katika nyakati.
Akaambiwa nani ataenda amdanganye Ahabu? Pepo mmoja alikuwa pale akasema mimi nitaenda na nitaingia katika kinywa chake na nitakuwa muongo katika kinywa chake. Pepo mmoja muovu. Na wacha hivyo, kuna mwingine tena bado alipoenda sijui nini walikuwa na zuru, Ibilisi akaulizwa wewe vipi? Akasema hakuna, Ayubu hajakutii wewe Mungu. Ayubu ni venye umemfadhilisha sana, nitume kwake, nipe ruksa niende kwake. Pata. So katika hawa majini wako wale wazuri ambao wako katika ulimwengu wao, sawa? Wewe huwezi kwenda kula chakula chao wala ni wewe uko katika ulimwengu wako, wewe concentrate na mambo ya kibinadamu. Wachana na majini katika ulimwengu wao wa kijini. Wao wanaishi kivyao, wanaoana kivyao, wanafanya mambo yao kivyao, Mungu amewa nini kivyao. So wao wacha wafanye mambo yao, lakini ukiinterrupt na wao inaingia katika ushirikina na uchawi, wachana na wao.
Okay.
Na hakuna mahali sisi Waislamu tumeambiwa ati tufanye kazi na majini, hapana.
Sawa. Sasa swali ya mwisho.
Lete hiyo swali ya mwisho usilimu.
Mnaamini kuwa siku ya mwisho Mtume Muhammad na Yesu watarudi kuhubiria watu ili waingie katika Uislamu?
Hatuamini ati siku za mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atarudi kuwahubiria watu wakiwa na Yesu waingie katika Uislamu, hapana. Hadithi ambayo ni sahihi ambayo ni Abu Huraira radhiallahu anhu, yeye ndio imekuja kuwa Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Mariamu atarudi, na atakaporudi atahukumu kwa kulingana na sheria ya Kiislamu na atakuwa Muislamu. Naona, na ataua nguruwe na nini, na yeye mwenyewe atavunja vunja misaraba kwa sababu atakuwa ni Muislamu. Anawaambia watu mimi ni Muislamu, wengine wanakataa bado wanapinga, anavunja vunja. Iko hadithi sahihi kabisa, na atahukumu na sheria ya Kiislamu. Na wakati hiyo hakuta mambo ya kutoa jizia, hakuna mambo ya taxation, hakuna. Hii watu wanaandamana ati oh, tax imeongezwa, hakuna wakati hiyo, kwa sababu lau ingelikuwa formula ni ile Mwenyezi Mungu ameweka, hakungekuwa uzito, mambo ingekuwa nywe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu wake vizuri sana kwa viumbe.
Sasa Isa ataongoza watu waingie kwa.
Atakuwa ni imamu kawaida, na alikuwa ni imamu, akirudi atakuwa ni imamu na atakuwa akitumia Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio kitabu ambacho kinaongoza katika njia iliyonyooka. So kazi yake kuja kuwasomea watu Qur'ani na kuwapatia hukumu kulingana na Qur'ani.
Oh, sawa, ni hayo tu kwa siku ya leo.
Ni hayo tu kwa siku ya leo. Sasa mbona wewe usiwe Muislamu? Kinachozuia haswa ni nini?
Bado sijaamua.
Bado hujaamua. Bado wewe unaenda Ukristo katika dhehebu gani?
Saa hii ninaamini mtu ana Mungu ako kwa roho yako, unaweza omba pahali huko na kusikia.
Oh, sasa unaamini. Oh, so sasa umeacha kuenda kanisa, umeamini Mungu ako kwa roho yako.
Unaweza omba pahali popote ya kusikia.
Oh. Unaweza omba pahali popote na Mungu akakusikia.
Ndio.
Okay, ni move mzuri kwa sababu mwanzo ulikuwa ukienda kanisani, sasa umeachana nayo, sasa uko hapa katikati. So inabakia tu uhame uingie katika Uislamu. 65:10 Qur'ani. Sikiza Mwenyezi Mungu anasemaje. 65:10 Qur'ani. Nataka nikuonyeshe vitu ambavyo sana sana amuzipati.
65.
65:10 Qur'ani. Nataka tuipate vizuri, alafu ndio tumuonyeshe vitu ambavyo kidogo akivielewa Mwenyezi Mungu ampe hidaya naye awe Muislamu, kwa sababu ni neema mwanadamu kuwa Muislamu, na sisi Waislamu wengi tunafaa kusema alhamdulillah, neema kubwa sana. 65:10 Qur'ani. Sikiza Mwenyezi Mungu anakueleza kitu gani?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu aliwaandalia adhabu kali,
Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu kali,
basi mcheni Mwenyezi Mungu
basi mcheni Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu ameandaa adhabu kali kwa wale ambao hawamchi Mwenyezi Mungu. Basi enyi wenye akili wanaambiwa wamwabudu nani?
enyi wenye akili.
Mungu.
So wale watu ambao wanafaa kumwabudu Mungu ni watu wenye nini?
Watu
Arudia ndio aone vizuri.
Mwenyezi Mungu aliwaandalia adhabu kali, basi mcheni Mwenyezi Mungu enyi wenye akili.
Mungu anasema wale watu wenye akili wamwabudu nani?
Yeye
Mwenyezi Mungu. So ukiona mtu ambaye hamwabudu Mwenyezi Mungu hana nini?
hana akili.
So wenye akili ndio wanamwabudu nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa ili umwabudu Mwenyezi Mungu lazima umjue, sawa? Huyu Mwenyezi Mungu nani? Sifa zake gani?
Yeye ni muumba wa kila kitu.
Kabisa, yeye ndio muumba wa mbingu na ardhi. Je, anakaaje yeye mwenyewe ndio umjue na utamwabudu namna gani? Je, ana partnership ambayo yote una associate na Mungu?
As in?
Any partnership unasema labda Mungu wawili au watatu au sita au wanne?
Ah, sisi ni mmoja.
Hakuna. So unamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Qur'ani 112 anza moja asikie.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Kwanza huyu Mwenyezi Mungu ambaye unamwabudu na uwe na akili ni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Kwanza huyu Mungu hana wazazi, so hakuzaa wala hakuzaliwa, so naye pia hana watoto. Sawa, eh? Ni muumba wa kila kitu. Malizia.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala Mwenyezi Mungu hana anayefanana naye hata mmoja katika viumbe vyake vyote. Sasa huyo ndio Mwenyezi Mungu anafaa kuabudiwa na viumbe vyote. Tena hawa wanadamu wameambiwa ni wale wenye nini?
Akili.
Qur'an 3:18. 3:18 Qur'an. Kuabudu Mungu lazima uwe na akili. Na ndio uwanga naambia watu hapa kila wakati, usiabudu Mungu kama hujamsoma ukajua namna ya kumwabudu, because unaweza abudu kumbe unaabudu wrong. So, ukaenda ukatiwa motoni kwa sababu uliabudu vibaya. So lazima uabudu Mungu anavyotaka yeye, sio unavyotaka wewe. 3:18 Qur'an.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu ameshuhudia ya kwamba hakuna aabudiaye kwa haki ila yeye tu.
Asante.
Na malaika
Na malaika pia wameshuhudia kuwa hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Na wenye elimu.
Na wenye elimu pia wameshuhudia hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Malizia.
Wote wameshuhudia hayo.
Unasikia tena huyu mwenye akili tunaambiwa ako na nini?
Ushuhuda.
Ako na elimu. Ili upate elimu lazima Na ndio unaona tunaambia mtu akisilimu aende asome ili awe na elimu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu.
usome.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu lazima umwabudu anavyotaka yeye, sio unavyotaka wewe. Kwa mfano, wewe wakati labda ulikuwa kanisani, kuna watu hata tunaona saa zingine wanaabudu na fujo, yani unasikia baba tunakuamuru leo, tunataka baba tunakuamuru, si wako wanaabudu hivyo?
Ndio.
Sasa wanaabudu Mungu kwanza na sauti kubwa, lakini sisi Waislamu tumekatazwa kuabudu Mungu na kelele, tumekatazwa kabisa. Qur'ani 7:55 tumekatazwa kuabudu Mungu na kelele. Yaani Mwenyezi Mungu unamwabudu ukiwa umetulia. Hivi wewe mtoto wako amekuja, we baba tunataka karamu, tunataka ni... na mtoto mwingine anakuja ametulia na kueleza baba tulitumwa na mwalimu hivi na hivi. Utamsikiza nani?
Huyo aliyekuja kama ametulia.
Ule ametulia lakini sio fujo. Sasa wewe unasema tunakuinua Mungu, utainuaje Mungu wewe? Sikiza habari 7:55 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu.
Tena sikiza, kitu ya kwanza wakati unamuomba Mwenyezi Mungu uwe umenyenyekea, sawa eh? Sio ati wewe unaabudu Mungu huku simu unachukua, unaangalia message, unarudisha message na uko kwa ibada. Hakuna ibada hapo. Hamna. Na ndio unaona ukiingia msikitini unazima simu yako hapa kwa sababu inaweza kukuvunjia sala yako. Unapata vizuri eh? Si ati wewe uko kwa ibada alafu unachukua simu, hello. Ulikuwa unasemaje? Hapana.
Ama simu inalia.
Ama simu ati imelia kwa sauti kubwa ati alafu ulikuwa unasema na uko kwa ibada, hamna. Ndio unaona Waislamu Allahu Akbar, mikono kwanza hakuna kitu kingine ya kuguza, ameiweka hapa kwa sababu ameingia katika ibada. Simu hata iwe nini umeweka silent, utapiga ukitoka kwa msikiti kwa sababu umeingia katika ibada, una concentrate, unaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Malizia.
Na kwa siri.
Tena na kwa siri. Hatuna ile mambo ati fujo fujo, hapana.
Kwa sauti ndogo.
Tena kwa sauti ndogo. Na ndio unaona kwa msikiti hakuna kelele, hata watu wakiabudu sauti ndogo. Kwa nini wewe unapayuka? Kwani unadhani ukipayuka ndio Mungu atakusikia kwa kupayuka? Hapana, tena kwa sauti ndogo. Kwa nini? Malizia Qur'an.
Bila ya kufanya kelele.
Bila ya kupiga kelele. Hufai kuabudu Mungu na kelele. Mungu amekataza, anasema umwabudu kwa utaratibu, kwa sababu Mungu kabla hujamuomba anajua kile kitu ulikuwa unataka kumuomba. Ajabu ya Mwenyezi Mungu ndio hiyo. Kabla hujaomba Mungu anajua. Lakini sio uabudu Mungu kwa kelele. Malizia.
Yeye Mwenyezi Mungu hapendi wapitao mipaka.
Yeye Mwenyezi Mungu Hapendi wapitao mipaka, watu wanapiga piga kelele kumhusu Mwenyezi Mungu. Hapana. Mungu anataka watu wanaomwabudu kwa unyenyekevu. Yaani in a humble way. Yaani we mwenyewe unajinyenyekeza, na ndio unaona tunanyenyekeza mpaka uso tunapeleka chini ili Mwenyezi Mungu aturehemu, atugufirie, atuondolee madhambi. Sawa eh? So karibu sana katika Uislamu. Uislamu ndio dini yako na ndio dini ya watu wote. So karibu sana. Sawa eh?
Utafikiria eh? Haya. Shukrani sana. Haya brother, salimie. Wewe tu unaangalia kando. Oh, uko na swali eh? Ah, kumbe maswali mengi hapa. Na wewe pia jitayarishe leo upate moja swali. Huyu anakuangalia huyu mwenye koti huyu. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Dennis.
Dennis, asante sana. Mimi Muislamu, wewe?
Mkatoliki.
Mkatoliki. Maanake wewe ni raia mzuri wa Rome Italy. Asante sana. Na mimi ni raia wa Kenya lakini mimi Muislamu. Sawa eh? Sasa wewe raia wa Italy utatupatia passport kwa sababu Hii nchi tunataka wa Kenya wazalendo.
mimi ni Mkenya tu.
So wewe ni Mkenya lakini wewe ni Mroma Catholic. Unajua ukisema Roman Catholic maana yake wewe ni kama raia mzuri wa Rome. Unaona eh? Eh? Italy na huko ni Italy na sisi tuko Kenya. Sasa mimi ni Mkenya Muislamu. Alete swali yako. Unajua ukitaja ya Roman Catholic, zamani nilikuwa Mroma huko pia. Lakini nilipogundua vitu vingi nikahama, lakini tusiende huko. Swali yako ni gani?
Mbona huwa hamuimbi nyimbo za kuabudu Mungu?
Sisi hatuimbi nyimbo kwa sababu katika Qur'ani kwanza tunaelezwa majini ndio walikuwa wanapenda nyimbo. So hatuimbi nyimbo, manake ndio hatutaki hizo mavidude tuwe pamoja nazo. Wao wako kivyao, sisi tuko kivyetu. So sisi hatupigi hizo mangoma.
Hebu nisomee Psalms chapter 100 verse 2.
Haya, 100. Anataka Zaburi. Anataka mambo ya nyimbo, anataka tupige ndomboro kabisa. Kuna ule mmoja naye anasema nitampiga shetani mateke. Sasa sijui anataka 100 verse 2. Ama unaweza anza 101 ukatelemka. Anza 101 ukatelemka pole pole, manake ni ndogo hiyo Zaburi naijua.
Maana Bwana Mungu wetu ndiye mtakatifu.
Asante.
Mfanyieni Bwana shangwe.
Mfanyieni Bwana shangwe Dunia yote.
dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha.
Asante.
Njoni mbele zake kwa kuimba.
Mbona amesema tuimbe na hamtaki kumuimbia?
Ni kwa sababu hii Zaburi umesoma 81:1 hapo hapo Zaburi hiyo hiyo Zaburi, usiende kwa kitabu ingine. Hizi nyimbo zilikuwa za kina nani?
Muimbieni Mungu.
Muimbieni Mungu
nguvu zetu. Nyimbo za furaha.
Tena nyimbo za furaha nyinyi muimbe.
Mshangilieni Mungu wa Yakobo.
Tena huyu Mungu ni Mungu wa Yakobo, mshangilie.
Pazeni zaburi. Pigeni matari. Kinubi chenye sauti nzuri.
Asante.
Na kinanda. Pigeni panda. Mwandamo wa mwezi.
Kwa kuwa
wakati wa mbala mwezi, sikukuu yetu. Kwa maana ni sheria kwa Waisraeli.
Hii ilikuwa ni sheria imewekwa kwa Waisraeli. Sasa mimi sio Mwisraeli, mimi ni Mkenya. Sasa wewe umesoma Zaburi, wala sijaenda kitabu kingine, na mimi nimekusomea kwa hiyo Zaburi. Hawa walikuwa wamepewa nafasi, tena wanaambiwa waimbe nyimbo za furaha kwa sababu hawa watu walikuwa katika utumwa. Sasa wakati walikuja walikuwa wanashangilia, wanafurahia ili fikra ziwaondoke zile za utumwa. Sasa wao wanaambiwa ni sheria kwa Waisraeli. Sasa wewe Mkenya mwenzangu, sijui nani kakupa hiyo sheria ya kuimba.
Hapana, si hivyo mwalimu.
Unaona?
Mungu anasema tumuimbie.
Katika Zaburi. Na wakati alikuja Amosi wameondoa hizo nyimbo kwa sababu zimekatazwa. Amosi 5:23. Ama Amosi kwanza 5:6. Amosi 5:6, sikiza kwanza. Wakati Amosi, manabii wengine walipokuja walisema hapana, hii zilikuwa za Waisraeli. Amosi kwa Agano Kale hapa mwanzo mwanzo tu. Huko huko mwisho mwisho tu utaipata tu hapa mwisho kabisa huko. Huko mbele kabisa. Hii ni gani? Maombolezo eh? Twende kabisa. Enda kabisa. Enda kabisa huko. Achana Danieli, achana Sefania, iko hapa hivi. Amosi. Rudi tu utaipata. Amosi 5:6 kwanza. Anza 5:6. Ndio apatane na hizi mambo ya nyimbo kabisa. 5:6 Amosi kwanza.
Angalia kakangu. Mtafuteni Bwana. Nanyi mtaishi. Asije akawa.
5:23 kwanza. Enda 5:23. Alafu muonyeshe kwanza 5:23.
Niondoleni kelele za nyimbo zenu.
Sikiliza vizuri eh? Huyu ni Amosi alipokuja anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Kwa nini?
Kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Mungu anasema ondoeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikia sauti ya vinanda vyenu. Teremka.
Lakini hukumu
Lakini hukumu
na itelemke kama maji.
Hukumu na iteremke kama maji. Mungu hataki hizo nyimbo, anasema muondolee kelele za nyimbo zenu. Tena huyo huyo Mungu anasema hizo nyimbo siku ya mwisho itakuwa ni kilio. 8 hapo anza 3. Angalia.
Kuna hizi nyimbo za gospel na hizi za dunia.
Asanti. Hizi za dunia zinaimbwa kwa hekalu ama zinaimbwa nje?
Sasa hizo ndio Mungu anasema hazitaki.
Asanti, sina shida.
Sasa hizi za gospel ndio anasema tumuimbie.
Asante. Hizi za gospel zinaimbwa kwa hekalu ama ziimbwi?
Kwa hekalu.
Ndio zinaimbwa za Tuende kwa hekalu.
gospel. Lakini hizi
Hiyo ingine tumeachana nayo. Tuende kwa hekalu ndani. Hizi nyimbo ambazo zinaimbwa kwa hekalu au makanisani humo ndani, je, Mungu anazikubali? 8:3, muonyeshe hapo.
Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile.
Sikiza, hii sio za huko nje. Za kule hekaluni watu wanamwabudu Mungu, sehemu ambao watu wanaabudu Mungu. Sasa Mungu anasema mahali kunaabudiwa Mungu huko hekaluni.
Hebu soma tena.
Abu rudia naone na macho yake, muonyeshe vizuri, aseme tumeandika sie.
8:3 Amosi inasema hivi. Tena nyimbo za hekaluni.
Hizi sio nyimbo za disco ama club, za hekaluni, mahali ambao kunaabudiwa Mungu.
Zitakuwa vilio siku ile.
Asema nani?
Asema Bwana Mungu.
Anasema Bwana Mungu, kwa sababu watu wanasema wanaenda hekaluni kumwabudu, lakini wanaenda kuimba nyimbo. Sasa Mungu anasema hizi nyimbo wanaoimba itakuwa ni kilio siku ya mwisho. Sasa wewe kama unataka kulia, imba nyimbo nyingi ndio utalia sana kama machozi iko siku ya mwisho. Na mtu anayelia ni mtu ako kwa furaha ama kwa uchungu?
Kwa uchungu.
Sasa wewe fanya hivi, weka X. Yesu alipokuja duniani, huyu Bwana Yesu si alikuwa duniani? Alikuwa na kwaya?
Hapana. Alikuwa na umbiri.
So hakuwa na kwaya. Sasa na nyinyi kwaya mlitoa wapi?
Nyimbo ni njia nyingine ya kuabudu Mungu.
Sina shida. Yesu kwani hakujua kuabudu Mungu?
Alikuwa anajua.
Paulo alipokuja, Paulo anajua kuabudu Mungu hakujua, kulingana na nyinyi wa Kristo.
Unajua alikuwa anaitwa Saul tena anaitwa.
Sina shida. Awe aliitwa Sauli ama Paulo. Wakati anaitwa Paulo, achana na mambo ya Sauli. Wakati anaitwa Paulo alikuwa amejua kuabudu Mungu hajajua?
Alikuwa amejua.
Asante. Akiwa anaitwa Paulo alikuwa na kwaya?
Hapo sijui.
Haujui. Sasa nyinyi mmetengeneza kwaya kivyenu lakini haujui. Sasa wewe kwanza ungechunguza, je, hawa wana kwaya? Kile kitu Mungu anataka 95:6 Zaburi. Sio mambo ya nyimbo kaka. Na ndio unaona katika nyimbo hata pale Katoliki, wewe umesema Katoliki na mimi nilikuwa pale. Unaonanga tunaweka wale wasichana wazuri pale mbele kwa sababu wanaleta ile katena. Kanaitwa tena ama kasoprano, kale kebamba hivi. Kale katwini hivi. Alafu tunaweka vijana vijana hapa katikati, alafu vizee kama mimi vimeisha soko tunaweka huku nyuma ati ni base. Unaona? Kumbe anajua 96:6 kitabu cha Zaburi 95:6 95:6 Zaburi. Mungu anataka kitu gani?
Njoni tuabudu.
Mungu anataka ibada. Mungu anasema njooni tuabudu tena tusujudu.
tusujudu,
Yaani wakati unafanya ibada Mungu anasema ni kusujudu, umsujudie Mungu namna hivi, sio mambo ya nyimbo. Sasa ukimaliza kusujudu ufanye nini?
Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Sasa ukimaliza kusujudu namna hivi, unasujudu namna hivi, ukimaliza unapiga magoti namna hivi. Sasa una mbele za Mungu. Kwanza unasujudu kisha ndio unapiga magoti namna hivi. Unaona eh? Sasa unamwabudu Mungu hivyo, ukimaliza unaenda shughuli zako. Sio mambo ya nyimbo. Nyimbo huwa tunaimbia marais au ma MP. Zamani tulikuwa tukiimbia mtu anaitwa Rais Moi. Kama wewe hukumuimbia, sisi tulipiga piga nyimbo mbili tatu. Tawala nyayo tawala. Unaona eh? Rais Moi. Siku hizi hata hakuna hizo, sioni kama wanaimbiwa sana. Zamani tumeimbia sana Moi. Na nipata vizuri. Sasa hizo unafurahisha wale watu wanafurahi, wanafurahi. Lakini Mungu anataka ibada, aabudiwe.
Kwa hivyo kuimba sio vizuri.
Kuimba ni makosa kabisa, weka na X kubwa hivyo. Na ndio unaona hakuna wimbo. Kama nyimbo zingekuwa ni za ukweli, basi kungekuja kitabu nabii amepewa kimeandikwa wimbo ya watu kuimba. Lakini kwa sababu hakuna, watu wametunga nyimbo zao. Utaniletea, wacha kwanza nimalizane na huyu, utakuja ulete. Utaniletea hiyo wimbo inaimbwaje, inaanziwa kifungo gani mpaka gani? Kwa nini saa hii ukienda kanisani kila mtu analete, mpaka kuna ndombolo ya Yesu. Kuna mmoja kutoka hapa Kisii naye alisema Yesu nitie joto sijui nini, wewe unamjua wewe. Watu sisaje sana majina yake. Yaani imefika mpaka ni mchezo, mpaka Ezekiel anaitwa Ezekiel sijui nani huyu wa copyright za nyimbo, akamuita akamwambia sasa hii ni uhuni. Kwa sababu sasa wameona hii mambo ukiimba hii zingine upati pesa, ukisema unaimba gospel unapata pesa. Sasa yeye anasema Yesu sijui nitie joto sijui nini, matusi, mpaka akaitwa. Kwa sababu hii sasa ni upuzi imefika. Kwa sababu hakuna ile hakuna structure imewekwa ati hizi ndio wimbo inatakana. Hizi zote unaimba ni watu wametunga. Zote, hata hii unasikia ati shetani mpige mateke, hiyo imetungwa na Size 8. Tunajua wote wametunga hizi. Ni nyimbo tu, mtu anakaa nyumbani yake anafikiria analeta hii. Na yeye kuileta alikuwa anatafuta apate angalau unga ya watoto ipatikane. Na wewe unaichukua unasema ni ya Mungu. Sasa yeye akienda kesho aseme hiyo wimbo hataki uimbe, utaimba namna gani na ni wimbo yake? Hiyo ni copyright tena, atakupeleka kotini. Hizo unaimba kanisani zote ni za watu wametunga. Bakuku ule anaitwa sijui bakuku nyingi ndio zinaimbwa hapa Katoliki tunaimba. Ati Bwana Yesu ndiye hizo zote zimeimbwa na Watanzania wengine. Akikuja leo aseme usiimbe hiyo wimbo na ukiimba na kupeleka kotini. Huwezi imba. Sasa wewe itabidi umebaki ume stranded hivi. So hizi kwa sababu kitabu leo Yesu angekuja ambie watu hii ndio wimbo ya kanisa, hii sio ya kanisa. Watu wangeimba nyimbo, ni vitu ambao watu wametunga tu wakaweka mambo yao. So achana na wimbo, muabudu Mungu. Na ndio unaona disco ukienda kwa club ambao watu wanavuta wanakunywa pombe, si kuna nyimbo? Na ukienda kanisani unapata kuna Sasa utajua nyimbo ni gani?
nyimbo.
Lete ingine swali.
Hakuna, sina ingine.
6:5 Amosi. Nimalize na tulia kwanza, nimalizane na huyu kwanza. 6:5 Amosi, alafu dada ingie, nasikia pia ana swali. Alafu utaingia, usiwe na wasiwasi, muda umo. Muda umo, usiwe na wasiwasi. Unajua inategemea unaongea ya Kiguja ama ya hapa Kenya. Sawa eh? Sikiza habari. 6:5 Amosi.
Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi.
Kwanza unasikia hizi nyimbo ni za upuzi. Sawa eh? Sasa hizi nyimbo za upuzi 6:5 Amosi. Sawa eh? Najua kuna watu wengi sana wako na simu hapo, unatoa tu unaangalia 6:5 Amosi. Anasema hizi nyimbo mnaimba ni za upuzi. Hizi nyimbo za upuzi ni za aina gani? Sio mimi, Biblia, rudia ndio asikie.
Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Kama vile nani?
Daudi.
Kumbe Daudi pia ameambiwa nyimbo zake zote zilikuwa za nini?
Vinanda.
Rudia hapo, sio mimi nimeandika.
Na si
Amosi anasema kabisa. Naye huyu Amosi ametumwa na nani?
Mungu.
Na Mungu amemwambia hizo nyimbo zote ni za nini?
Za upuzi.
Unanipata vizuri eh? So hakuna mambo ya nyimbo. Na ndio Mungu hakuteremshia nabii yoyote akamwambia fundisha watu waimbe wimbo huu. Lakini ibada aliwaonyesha fanya ibada hii. Ukienda kwa Wakorino wako na nyimbo zao. Ukienda kwa Legio Maria wako na nyimbo zao kivyao. Sawa eh? Kwa sababu hawana structure ambayo imewekwa, tumieni wimbo huu. Mungu anataka ibada. Ndio Mungu akasema hizo nyimbo zote ni za upuzi. Kwa sababu nyimbo huwa zinalete mambo mingi ya anasa. Naona zinalete anasa hizi mambo za nyimbo. Tena mwenye anaambiwa aimbe ni mtu mwingine, sitaki kutaja sana kwa sababu ya kunini, ya kusaulika. Watu walikuwa wanasaulika kwa sababu ya anasa, ndio wanaambiwa watoke waimbe. 23:16 Isaya. Nimalizie hiyo, lakini pole, sio mimi nimeandika, imeandikwa eh. Lakini hebu sikia wale walikuwa wanaambiwa waimbe Isaya 23:6. Alafu niwasalimia madada, nasikia wana maswali mazuri sana. Buibui zao ziko. Sikiza. 23:16 Isaya. Msiondoke lakini eh. Siondoke, swali moja tu hiyo alafu 23:16. Sikiza waliokuwa wanaambiwa waimbe. Alafu unapiga nini kidogo 23 16 16 muonyeshe vizuri.
Kakangu angalia hapa. Twaa kinubi.
Twaa kinubi.
Tembea mjini.
Tembea mjini.
Ewe kahaba uliyesahauliwa.
Sikiza, kuna kahaba. Kahaba alikuwa zamani akisaulika na watu. Unajua kahaba we? Sasa akisaulika na watu, maanake watu hawakuji kwa soko yake, eh? Si unajua kile kitu huwa anauza yeye. Sasa hawakuji, anaambiwa atoe kinubi, alafu afanye nini?
Piga vizuri, imba nyimbo nyingi, upate kukumbukwa tena.
Unasikia? So huyu kahaba alikuwa anaambiwa aimbe nyimbo nyingi ndio afanye nini?
Apate kukumbukwa.
Kukumbukwa. Lakini wewe sio kahaba bana. Wewe inafaa kuabudu Mungu. Yesu anasemaje? Wewe kazi yako ya ibada, sio mambo ya kufanya ati nyimbo. 4:10 kitabu cha Mathayo. Yesu anasema wewe piga ibada. 4:10. Naona maswali mingi sana. 4:10.
4:10 Mathayo.
We dada, swali yako bana, usiondoke. Nafasi iko yako. Karibu kwanza. Usije ukasema tumekuzuia tu kwa sababu wewe ni dada. We mlete kwanza. Aye, karibu kwanza. Aseme ati tumemdharau ni dada. Mimi najua watu wana hiyo notion mbaya sana. Karibu. Karibu tu, karibu tu, karibia basi. Tukusikie karibu. Karibu tukusikize basi. Dakika moja tu. Unaweza ongelea lakini ni mzuri sana, tumekupa hiyo heshima tukusikize tu kwa dakika moja. Hiyo swali yako nzuri itasaidia watu wengi. Mwana wefwe, wacha hiyo mambo ya nini. Karibu mwana wefwe. Aha, basi wacha nimsikize dakika moja tu.
Ya Mungu ni gani?
Hakuna wimbo ya Mungu. Mungu anataka kuabudiwa, sio nyimbo.
Na ukitoa andiko inaweza sema hakuna wimbo ya Mungu. Sasa tukienda kuabudu tuabudu bila kuimba ama?
Kwa sababu Yesu alipoenda kuabudu hakuimba, alienda milimani akakesa usiku kucha akimuomba Mungu. Kuomba Mungu ni kupeleka uso chini, sio mambo ya nyimbo. Wala Yesu hakuwa iko ndio ningekuja nikuonyeshe.
Ndio unisomee.
26:39 Yesu alienda mlimani akakesa kumcha Mungu akapeleka uso wake chini, hakuenda kuimba nyimbo.
Sasa ndio nyinyi Waislamu mnafanya hivyo hivyo, mnapeleka uso wenu chini.
Kwa sababu Yesu ni Muislamu ndugu yetu.
Sasa sisi Wakristo hatunini, hatumwabudu Mungu.
Kwa sababu nyinyi hamtaki kufuata njia ambayo inayotakana kumwabudu ule Mungu.
Tukienda kanisani tukisimama hatuwezi kumaanisha tumwabudu Mungu ama?
Auabudu Mungu unavyotaka wewe, unaabudu Mungu anavyotaka.
Tunaabudu nani sisi Wakristo?
Nyinyi mnaabudu huyu Warumi 1:20, njoo nikuonyeshe. Uko mbali sasa utaonaje? Karibia. Kwa mbona waogopa Biblia mwana wefwe?
Siogopi, nataka tusome.
Ningekuonyesha kabisa. Hamwabudu Mungu anavyotakana kwa sababu 1:20 Warumi inasema mliacha njia ya kumwabudu Mungu.
Sasa nyinyi Waislamu ndio
Njoo nikuonyeshe basi. Njoo nikuonyeshe. Sasa hiyo maswali mazuri sana lakini umekaa mbali. Karibia basi wefwe. Sasa unauliza maswali mazuri lakini uko mbali. Ningekuonyesha hii ya kuabudu kwanza. Nyinyi kwa nini hamwabudu Mungu wa kweli?
Hatutaenda Wakristo ama nini?
Kwanza
nyinyi mnaenda kuweka uso wenu chini. Sisi Wakristo hatuendi kuweka, sisi tunasimama tunaimba, tunasomewa Biblia. Sasa kumaanisha nyinyi ndio mtaenda mbinguni, sisi hatuendi ama?
Labda tuulize Mungu. Tungemuuliza hapa hapa ungeona.
Ndio, uliza, niko tu hapa.
Uko hapo na nataka uone.
Ajibu saa hizi.
Nilikuwa nataka uone kwanza.
We muulize Mungu ajibu saa hizi.
Haya, 1:20 kwanza ya Warumi, hawaabudu Mungu anayetakikana.
1:20 inasema Babu amefika.
1:20 Warumi. Unasikia mnaabudu nani?
Babu amefika. 1:20 inasema mambo ni ya Warumi.
Sikiza.
Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yaonekana.
Asante.
Na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu,
kwa sababu walipomjua Mungu
hawakumtukuza Mungu kama ndiye Mungu,
hamkumtukuza Mungu kama ndiye Mungu. Malizia.
Wala kumshukuru,
wala hamkumshukuru Mungu.
Bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Malizia.
Wakajinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Malizia.
Na ya ndege na ya wanyama na ya vitambavyo.
Unasikia dada?
Tulia, ndio wewe kwanza maswali yako mazuri. Walipomjua Mungu hawakumtukuza Mungu wala kumshukuru. Leo ukiuliza mtu yoyote anakuambia anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, sio Mungu.
Bado niko na swali.
Wasamuacha Mungu, wasaa kuja kwa nabii ndio anafaa kuabudiwa.
Bado niko na swali hapo.
Hapo uko na swali.
Yeah.
Haya, leta nini kitabu pande hii tusikie swali yako.
Nani aliandika hiyo kitabu?
Hii kitabu mwenye aliandika Biblia anaitwa Paulo. Hiyo ni Warumi, ni Paulo wameandika wakiwa na bwana mmoja akiitwa Luka.
Sasa sisi ndio hatumwabudu Mungu, ni nyinyi peke yenu ndio mnamwabudu Mungu, si ndio?
Biblia ndio imesema hawa watu hawakumshukuru Mungu kama ndiye Mungu, lakini walibadilisha Mungu kwa sura ya binadamu. Watu wakakwambia Mungu alikuja kwa sura ya binadamu ambao ndio Yesu. Nyinyi mnasema
Ambayo ni sura yangu na wewe.
Ndio mnasema hivyo, si ndio hiyo? Na ndio Biblia ikasema mulikataa kuabudu Mungu.
Sasa nyinyi ndio mlimwabudu Mungu, sisi hapana, si ndio?
Wewe umemkataa, mimi na Oh, bado unataka kumwabudu.
Sijamkataa. Yeah. Bado nataka kumwabudu sababu gani? Nyinyi mnaniambia mnainamisha uso wenu chini. Sisi hatuweki, kumaanisha sisi tumemkataa Mungu aje?
Umemkataa kwa sababu 22:9 kitabu cha Ufunuo Biblia inasema umekataa.
22:9 mambo ni ya Ufunuo inasema.
Sio mimi, Biblia.
Dada swali tamu.
Sikiza Biblia inasemaje? Yaani maswali yako mwana wefwe yanagonga ambao ni mahali ndipo. 22:9 Ufunuo.
22:9 mambo ni ya Ufunuo inasema.
Na usiondoke tumalizane.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki,
Na wa ndugu zako na wa wale na kila anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia
wamsujudie Mungu.
wamsujudie Mungu.
Ya ambapo nyinyi Waislamu
Sisi ndio tunasujudu
mnasujudu nyinyi, lakini sisi yani kanisani yetu hatupigi magoti ama
kwa sababu mumekataa. Kupiga magoti na kusujudu vitu mbili tofauti. 95:6 Zaburi.
tofauti aje?
Mambo ni ya Zaburi.
Ndio nataka nikuonyeshe.
Hebu endelea.
Tofauti ya kupiga magoti na kusujudu ni gani?
Yeah.
95:6 Zaburi.
Sikiza 95:6 mambo ni ya Zaburi inasema, njooni tuabudu,
Njooni tuabudu. Sasa katika ibada unaabudu namna gani?
Yeah.
njooni tuabudu, tusujudu,
So katika ibada kitu ya kwanza unaanza nayo ni kusujudu. Sujudu kwanza.
tusujudu,
Haya, ukimaliza kusujudu, malizia sasa.
Hiyo.
Ukimaliza kusujudu
tupige magoti mbele ya Bwana aliyetuumba.
Sasa sisi kumaanisha hatupigi magoti mbele ya Bwana aliyetuumba ama?
So kitu ya kwanza unapiga magoti, lakini unakosea, unaruka part 1.
Ya, na ni nini?
Part 1 kwanza ni usujudu. Hii ndio part 1, unasujudu, hiyo ndio part 1. Part 2 unapiga magoti.
Hiyo ni dini yako wewe Muislamu.
So sio yangu, ni Biblia.
Hii ni Biblia.
Wewe, hapana.
Hii ni Biblia.
Dini yako wewe Muislamu.
Hii ni Biblia, sio sijasoma Qur'ani bado. Hii ni Biblia. Ndio inasema kwanza usujudu ndio upige magoti. Hii ni Biblia. So bado sijamaliza. Wachana dada, wewe utakuja uulize swali. Wewe ni mwanaume. Wacha kumnongonezea dada. Dada tumemhurumia tu polepole na mpeleka polepole. Wewe utakuja huko.
Hujanihurumia, niko right kuuliza swali yangu na ujibu.
Kabisa uko right. Na ndio nakujibu na kuambia Biblia inasema ibada kwanza upeleke uso chini alafu ndio upige magoti. Lakini wewe ukapita shortcut. Wewe unapiga magoti utaki kupeleka uso chini. Wewe ulipita shortcut.
Hapana.
Si imesema kwanza usujudu ndio upige magoti.
Hiyo imesema kwa nyinyi Waislamu.
So Biblia ni ya Waislamu.
Kwa hivyo Biblia ni ya
Si Korani ni yenu nyinyi Waislamu.
Hii sio Qur'ani. Qur'ani ndio ile. Ndio ile Qur'ani, hii ni Biblia.
Fanya hivi, acha ndugu yangu anisaidie kwanza kidogo.
So hiyo wewe umenini?
umeshindwa.
Hapana, nisaidie kidogo.
Haya, hakuna shida, hakuna shida. Haya, tulia, haya, tulia, tulia, sawa. Kama hiyo utasaidia.
Na huyu kwanza.
Hakuna. Ngoja, kama uko na swali hakuna shida na huyo mtamaliza. Yeye amesema kwanza umsaidie. Tutakuwa tumeruka protocol. Huyu kaka alikuwa hapa. Mimi nimemsema, nyinyi huwa mnasema ladies first, lakini maadamu amesema anataka usaidizi, wacha kwanza tumalizane na huyu. Na kuna huyu ameinua mikono sana, huyu kaka huyu. Tutakuwa tunamdhulumu. Na watu wengi wanajua kabisa alikuja na akainua mkono, nikamwambia tumalizane na huyu, lakini dada nyinyi ndio mnasemanga ladies first.
Ladies first kwa kila kitu.
Lakini na hatuna shida, na ndio umesema kwanza utulie. Sasa wewe nadhani tumemalizana. Mambo ya nyimbo weka X. Kazi yako ni kuabudu Mungu. Sasa kuanzia leo wewe muabudu nani?
Mungu.
Nyinyi Waislamu hamuimbi nyimbo.
Asante sana. Nyimbo tunaimbianga kansela ama mtu mwingine. Lakini nyimbo hatuimbi. Karibu brother sasa. Hatutaki turuke mtu aseme labda tunamuonea ama nini.
Swali langu ni hapo.
Na dada, leo nimekuona umekuja. Wewe kwanza buibui yako nimeiweka standby. Wewe ukiniambia ndio hivyo. Kila siku mimi nakuonanga unakuja unapita. Leo nadhani uko na swali moja. Wanakuita nani?
Naitwa Philip Nchombo Mawa.
Philip, acha tumie hiyo Philip. Mimi wananiita Salim. Muislamu, Ngugi wa Nyoike, Muislamu. Asante sana. Swali ya leo ungependa kuuliza Waislamu gani?
Okay, nilikuwa napita nikasikia mkasema hatufai kuimba nyimbo, hatufai kumwimbia Mungu.
Hiyo ni jamaa alikuwa anauliza na ameridhika na ameondoka.
Sasa hiyo ndio ilisema ifanya nikasimama, kwa sababu Biblia inasema tunafaa kumwimbia Mungu nyimbo za aina yote.
Oh, za aina yote. Oh, so hata Samidoh anapiga tu zile zake, ana kichwa mzuri, ni aina yote. Kwa sababu aina yote huwezi, haina mpaka. So ndombolo, ndombolo, ndombolo niko sawa.
Nyimbo za kumsifu Mungu mwenyewe, sio kusifu mwanadamu ama kiumbe kingine, ni Mungu peke yake.
Sina shida. Sasa hebu nipe labda gospel moja Yesu alifunza na akaimba na ikaifanya, ili unajua kitu ikifanyika na ambayo iko na maandiko aliimba labda mbele mbele hata wale, nyuma nyuma hata wale, pande zote hata wale, mwachie Yesu hata wale. Wapi iliandikwa kwa Biblia wimbo kama hiyo? Kwa mfano tupe, kwa sababu mimi naamini vitu yote inafaa kuwa kwa maandiko.
Tunaposema kuhusu kuimba na kuhusu kuabudu, hata kuabudu inakuanga ni kuimba, kutoa aidha fungu lako kwa Mungu, hata na kuomba na njia zingine. Napoenda kuabudu ama kuimba, napomwimbia Mungu, ile shukrani niko nayo sio ile shukrani uko nayo. Kwa hivyo napenda kumshukuru Mungu kwa kuimba na muimbia kulingana na vile nimeona ako mwema, ako mkuu, ako mtakatifu. Mimi vile nimeona, vile nimesikia ameniguza. Na wewe utamtukuza na utamwabudu kulingana na vile unasikia Mungu wako amekuongeleza, lakini katika kulingana na neno lake.
Oh, ngoja kidogo, ngoja usiende mbio.
Mmesema hapa kitabu ya
So nyimbo ni maoni ya mtu, anaweza imba namna anavyotaka yeye kivyake.
Sio maoni ya mtu kabisa. Ni vile mtu anamtukuza Mungu vile ameona Mungu alivyo mkuu, muumbaji wetu anayetupatia chakula na kutufanyia vyote.
Sina shida, ndio nataka tuende polepole tukielewana. Kwa mfano Yesu, Mungu alimfanyia mambo mingi mazuri, si ni kweli? Ni kweli?
Kweli kabisa.
Je, Yesu aliimba wimbo gani?
Okay, unaniuliza Yesu aliimba wimbo gani? Biblia inasema vitu Yesu alivyovifanya ni vingi sana na sio vyote ilirekodiwa. Lakini kwa hiyo kitabu ya Biblia ambayo umesema,
Asante. Ngoja tuende polepole, tuende polepole. So hii ya Yesu kuimba haikurekodi?
sijasema hivyo. Nataka si ni mimi nilikuuliza swali, sio unaleta ile maswali. Nataka nithibitishe kwamba Biblia hii ambayo mmesoma na Mungu mwenyewe amesema kwamba tumuimbie.
Sina shida, nimekuja angalia.
Biblia
Nataka tuelewane. Yesu anasema take my yoke and learn from me, ili tusiende mbali, to take time mingi. Yesu anasema take my yoke and learn from me. Ni kweli uongo?
Ni kweli
Yesu anasema tujifunze kwa Asante.
tujifunze kwake,
Sasa wewe Yesu umeniambia kuna mambo mengi alifanya ambayo hayakurekodi.
hayakurekodiwa, lakini hatuko katika hiyo topic ya mambo ambayo Yesu hayakurekodiwa. Tuko katika topic ya kusema Mungu amesema tumuimbie. Tusiende katika kusema tumuimbie Mungu.
Kuna kitu hatuelewa na nilikuwa nataka tumalize hii hoja. Hivyo Wakristo wanaona Yesu hawamuamini kwa sababu Yesu anasema yeye ndio mwalimu, ama ni uongo?
Ni kweli
Asante. Na Yesu anasema tujitie nila yake, tujifunze kwa
mwalimu, naona kama unaniepa. Sitaki mwalimu uniepe, nataka ukuwe mkweli.
Oh, asante.
Mwalimu, nataka nikuonyeshe.
Hakuna shida, usanieleza vizuri. Kumbe ukisikia mtu akiongea kuhusu Yesu anataka kuhepa, so Yesu hana mafunzo. So wacha hiyo tuweke X, kwa sababu nilikuwa nataka tuweke wepesi kama kitu Yesu hakufanya na ni kizuri.
Mwalimu
Hivi Yesu alikosesha watu? Kwa sababu huyu Yesu ndio mwalimu, ndiye angefunza watu ili watu wafuate. Alete hoja zako.
Mwalimu, mimi ni vizuri kuwa na utaratibu. Tunataka kuthibitisha kwamba Mungu amesema tuimbe. Hiyo ndio nataka tuthibitishe kutoka kwa Biblia.
Leta.
Haya, nataka tu urudi katika, nataka tu Zaburi tu.
Zaburi.
Si nimekuambia. Na ndio unaona hawezi kanyaga kwa Yesu. Saa hii Yesu anakuwa ni adui upande yake. Sasa ni Zaburi. Na hiyo Zaburi usihepe, tunamalizania hapo hapo kwa Zaburi. Haya, ngapi ngapi?
Kitabu yote kutoka Genesis to Revelation yote ni maandiko ya Mungu na ni pumzi ya Mungu.
Wala sijakataa.
Tusome Zaburi, Zaburi 7 fungu lake la 10.
7:10 Zaburi.
Mambo ni ya Zaburi.
17.
Ngapi?
7:17.
7:17, mambo ni ya Zaburi inasema haya: nitamshukuru Bwana Kwa kadri ya haki yake. Nitaliambia jina la Bwana aliye juu. Nimeisha.
Imeisha kweli? Acha nisome kwa Kiingereza. I will bless the Lord according to his righteousness, and I will sing praise the name of the Lord Most High.
Oh.
I will sing. Nimepata hiyo?
Nani huyu anasema hivi?
Hiyo ni andiko la Mungu katika kitabu ya nabii ambayo ni Daudi, ambayo hata Korani inakubali mambo ya Zaburi.
Sina shida. Daudi alikuwa ni Muisraeli, si Muisraeli?
Daudi alikuwa ni Mwisraeli, alikuwa ni nabii, alikuwa ni mfalme. Daudi alikuwa na majukumu mingi mbele ya Mungu.
Asanti. 81:1 Zaburi. Malizia tumalizane na hiyo ya Daudi na nini.
Mambo ya Zaburi 81:1. Mzae anarudia hapo hapo tu. 81:1 mambo ni ya Zaburi inasema, muimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo, paseni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda pigeni, panda panda mwandamo wa mwezi, wakati wa balamwezi, sikukuu yetu, kwa maana ni sheria kwa Israeli.
Hiyo yote. Hiyo yote. Hiyo yote.
Ngoja, Mungu alikuwa anajua kuna watu wengine, lakini Mungu kwa hekima yake akasema hizi nyimbo ni sheria kwa kina nani?
Alipokuwa anaongea hapo, alikuwa anaongea katika Israeli.
Asante.
Lakini
Ngoja, nataka tuende polepole. Mimi hata sina shida.
Usiweke
Alimwachie huyu kaka ni mzuri sana, wala sina shida na yeye. So Mungu akiongea na Waisraeli amewaambia hii ni sheria kwa wana wa Israeli.
hata mimi ni Mwisraeli.
So kumbe wewe ni Mwisraeli, tuko naye hapa.
Kabisa kabisa. Nitakuonyesha kwa maandiko.
Hakuna shida. Kama wewe ni Mwisraeli hakuna shida. 7:12 Yoshua, alafu ngoja, hakuna shida, hakuna shida.
Yeyote ambaye amemwamini Yesu Kristo ni Mwisraeli.
Si wewe umesema Mwisraeli, wacha nimalizane na kama wewe Mwisraeli, na najua kuna immigration officers hapa. Wanaweza kuangalia document zako kama ni valid kuishi katika nchi ya Kenya. Labda ndio tunapata shida mingi hapa Kenya kwa sababu ya wakimbizi.
Sio hivyo, katika imani mimi ni Mwisraeli.
Na nipata vizuri.
Mambo ya kiroho, sio mambo ya kimwili.
Sasa tutakuja huko, hakuna shida, hakuna shida. Tuna shida gani? Yoshua kwa 7:12, alafu turudi kwa nyimbo. Usiniruke kwa nyimbo, tumalizane na nyimbo tufunge hiyo chapter tuende.
Kumbukumbu la Taurati Yoshua.
Na ndio nilipomwambia mambo ya Yesu aliruka, alisema hapana, Yesu hapana bana. Bana, nataka nirudi kwa Daudi sasa, sitaki Yesu.
Hata sasa umenisomea kuhusu nyimbo, umenisomea kuhusu nyimbo sasa hivi.
Nataka kusikia maneno ya
Kwa Daudi na ni Muisraeli.
Aliimba.
Na ni sheria kwa Waisraeli.
Na mimi
Wewe sio Muisraeli, wewe Mwafrika kama mimi.
7:12 mambo ni ya Yoshua inasema.
Yeye amesema Muisraeli pia.
Yeye ni Mwisraeli.
kabisa mimi Mwisraeli.
Ndiposa wana wa Israeli
Kama huyu Muisraeli
Mimi.
hawezi kusimama mbele za adui zao.
hawezi kusimama mbele ya adui yake. Kwa nini?
Wakawapa visogo adui zao. Kwa sababu wamelaaniwa na Mungu.
Kumbe wewe pia umelaaniwa na nani?
Sasa mwalimu, nashukuru. Mwalimu, hapo kitu umefanya, hujasoma kutoka juu ujue kilikuwa kinaendelea nini.
Oh,
Asante. Ngoja, hakuna shida, hakuna shida.
Unaposoma andiko
Anataka nisome kuanzia juu kwenda chini. Wewe wakati umetusomea ile yako, ulianza juu ama umeanza chini?
ujue niko tayari kusoma juu na chini.
Hata mimi niko tayari, lakini ile yako ulianza juu ama chini?
Ajua nilianza lamani, nilianza kuuliza swali.
Kwa sababu na mimi
Lakini mimi nimeuliza swali kwa maana mara mingi hapa mwalimu, kitu mnafanya, mnachukua kitu ambao haipo kwa muktadha. Kwa kila kitu
hakuna shida.
tuanzie juu mahali anataka.
Unataka tuanze ngapi?
Unataka tuanzie wapi?
nataka urudi juu uone kama hiyo fasi umesoma,
Ngapi?
Ya pili
rudi fungu kama tatu kutoka juu, utaona walikuwa wamefanya dhambi.
Nimesoma, hakuna shida, hakuna shida. Nimesoma 7:12. Unataka nianze ngapi mpaka ngapi?
Tuanzie 10, 11 ama 9, tuanzie wapi?
Ama ngapi? Mimi nataka wewe mwenyewe uamue, alafu tuende mpaka chini tuone kama itabadilika. Ukweli huwezi funika na jua, my friend. Lazima utaonekana.
Ni kweli.
Sasa wewe unataka wewe umeniambia wewe ni Mwisraeli na Biblia inasema hao Waisraeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao kwa sababu Waisraeli wamelaaniwa na Mungu, na laana yao ilikuja pale walipovunja sheria za Mungu.
Sasa nataka kabisa. Bas, bas, bas. Hata hakuna haja ya kusoma.
Waliambiwa ngoja kabla hujaenda mbele, wewe unajiitanisha na watu wamelaaniwa.
Watu waliolaaniwa na Mungu.
Bas.
Sasa wewe nikikuona umelaaniwa kwa sababu wewe unajipa na shaba yako kwa watu waliolaaniwa.
Bas.
Mimi ni Mkikuyu, siwezi kujiita kabila ingine kwa sababu mimi nimezaliwa Mkikuyu, siwezi kujiita Mwarabu, hapana. Mimi ni Mkikuyu Muislamu, lakini siwezi kujipa na shaba yangu na mtu mwingine. Ni makosa, hata namkosea Mungu. Kama Mungu angetaka wewe ukuwe Mwisraeli, ungezaliwa huko, Hapa Kenya, lakini wewe umezaliwa Kenya, unatukataa sisi wa Afrika, unajifanya wewe Mwisraeli
Huko
Sasa mwalimu, unapoongea ni vizuri kunipea nafasi niongee.
na ni mweusi kama sisi.
Ni vizuri kunipea nafasi niongee. Nimesema hiyo Biblia imesema ile nimefanya hao Waisraeli wamelaaniwa ni kwa sababu wametenda Mungu dhambi. Hata
Wapi? Hebu nitolee hiyo, mnasema wapi?
umesoma hapo tu.
Hapo sija.
Hapo umesoma tu.
Haya, wacha tuache hiyo.
Usiwe defense.
Wacha tuache hiyo. Wacha tuache hiyo.
Rudia hapo tu.
Wacha niache hiyo ya kulaaniwa ni Samuel ni
Rudia hapo tu. Hata ukitenda dhambi umelaaniwa. Mimi nikitenda dhambi nimelaaniwa. Mwisraeli akitenda dhambi amelaaniwa.
Asante, asante. Kitu ya kwanza sisi katika
Dhambi inatuweka uadui kati yetu na Mungu.
asante.
Shida
Hiyo.
ya mwanadamu ni kuwa na dhambi. Na ukiwa katika haki ya Mungu, wewe ni rafiki ya Mungu. Mwisraeli, Mwafrika, mtu yeyote akiwa katika dhambi, yeye amejitenga na Mungu na ako mbali na Mungu.
Asante. Kitu ya kwanza sisi Waislamu tukifanya dhambi hatujalaaniwa na Mungu. Hiyo ndio tatizo yetu na nyinyi wa Kristo. Kama nyinyi mkifanya dhambi mmelaaniwa na Mungu, ni tofauti na sisi Waislamu.
Nimesema kutengwa.
Sisi wewe umesema tena, sikia anabadilika sasa na tumerekodi. Unajua sasa anabadilika hata tumerekodi. Anasema ati kila mtu akifanya dhambi amelaaniwa na Mungu. Sisi Waislamu tukifanya dhambi, agoja, sisi Waislamu tukifanya dhambi hatujalaaniwa na Mungu.
Laana ni nini? Basi laana ni nini?
Sisi tukifanya dhambi tumemkosea Mungu. Kile kitu tunaambiwa ni tutubu, tutubu kwa Mungu, alafu Mungu atusamehe. Lakini mtu aliyelaaniwa, laana, umelaaniwa kabisa, umetoka katika taha ya Mwenyezi Mungu, katika rehema ya Mungu umetoka, kwa sababu wewe ni kitu kilicholaaniwa. Lakini mkoseaji huwa anarudia, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kukosea kila wakati. Sasa kama nikikosea Mungu ananilaani, nikikosea Mungu ananilaani, si mimi ni mtu wa motoni? Lakini sisi Waislamu tukikosea Mungu anatusamehe. Tena anasemaje? 65:8 Qur'an. Sikiza kwanza nimalize. Wewe kumbe kalaaniwa, mimi sijalaaniwa.
Hapana, wewe
Usiniweke katika mitego ya laana mimi.
shida yako unataka useme au nipe nafasi niseme?
Nakupa saa hii.
Kwa sababu Biblia inasema amelaaniwa mwenye ambaye ameangikwa kwa muti. Na Yesu alipokuja alichukua laana ya watu wote. Kwa hivyo tukitenda dhambi, alichukua laana hivyo tu.
Ai, Yesu akona laana. Mtume wa Mungu.
Nitakusomea. Alichukua laana.
Hakuna shida, hakuna shida.
Aliposulubiwa kwa msalaba, yeyote ambaye ameanguka juu ya muti amechukua laana yote. Tulipotenda dhambi tulikuwa tumelaaniwa. Hata sasa tukitenda dhambi tunakaa kama tumelaaniwa. Lakini tunapotubu dhambi zetu kwa Yesu, hiyo laana yote inaondolewa. Laana inaondolewa na Yesu.
Ngoja kidogo, sina shida. Nipatie andiko dhambi unafaa kutubu kwa Yesu, kwa sababu sisi dhambi tunatubu kwa Mungu. Wewe unaniambia mnatubu dhambi kwa Yesu. Nipe hiyo andiko, inatoka wapi? Watu watubu dhambi kwa Yesu. Sisi Waislamu tunatubu dhambi kwa Mungu. Tulia nikuonyeshe, tulia.
Wacha nikupatie hiyo andiko.
Ngoja na utanipa saa hii. 10 nini 8? Hebu nisomee. 65:8 Qur'an.
65:8.
Kama sijakosea.
66:8.
66:8 Qur'an.
Enyi mlioamini, angalia, sikiza Qur'ani kwanza.
Enyi mlioamini.
Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu
Sisi Waislamu tunaambiwa tutubu kwa Mungu. Sawa eh?
toba iliyo kweli.
Tena toba iliyo kweli. Sisi tunaambiwa tutubu kwa Mungu. Sasa wewe nitolee wapi watu watubu kwa Yesu? Kwa sababu sisi tunaambiwa tutubu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wapi?
Nafaa kutubu kwa Mungu, ndio maana
Ai, tena umebadilisha eh?
hiyo nataka kujielezea. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa na neno, na hilo neno lilikuwa na Mungu, na hilo neno ni Mungu, na hilo neno likafanyika mwili likakaa nasi.
Ngoja kidogo, ngoja.
Kwa hivyo natubu kwa Mungu ambaye ni Yesu. Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Qurani inasema, mbe na mimi niongee.
Asante, usiende mbali, usiende mbali.
Qurani inasema mnaamini Injili. Injili ya Yohana inasema Yesu ni Mungu. Ukitaka nikuonyeshe sasa hivi nitakuonyesha.
Asante, hakuna shida. Umesema ngoja, hakuna shida. Unasema nyinyi mnaamini wewe Yesu ni Mungu, si ndio umesema hivyo?
Ni Mungu kabisa.
Aya, nitolee hiyo andiko, Yesu ni Mungu.
Nataka unisomee katika hiyo kitabu nimesoma kwa kichwa ambayo ni Yohana.
Nataka asante.
Yohana ngapi?
Yohana
Iseme Yesu
1:1.
1.
Mungu.
1:1.
Mbona mambo mepesi?
1:1. Yesu ni Mungu. Jamani hey, Wakristo.
Mbona mambo mepesi? Mbona kaka mzuri mhubiri huyu ana mikanisa yake huyu. Yesu Mungu. Wewe toa.
Yohana 1:1.
Iseme tu Yesu Mungu.
Ati Yesu ni Mungu.
Wewe teremka mahali anataka iseme Yesu.
Hai. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Na neno lilikuwa na Mungu. Alikuwa Mungu.
Allahu Akbar.
Alikuwa Mungu. Endelea bado.
Goja kaka. Goja kaka, umesema hivi, umesema Yesu ni Mungu. Wapi hiyo andiko inasema Yesu ni Mungu? Mbona mimi naisubiri, sina wasiwasi.
Hilo neno inaposema neno ndio inamaanisha Yesu.
Neno kwani ni nani?
Tutasoma hapo tu ipate. Soma Soma 14.
Tuende. Soma 14 iseme Yesu ndio neno na ni Mungu.
Naye neno alifanyika mwili.
Yesu alifanyika mwili.
Neno Usiongeze Yesu. Wewe. Kwa nini mwapenda kuongeza Biblia? Mimi nimekupa nafasi. Kuna kaka hapa wa Nduthi alikuwa anasema sikupi nafasi. Usiongeze Biblia lakini malizia.
Naye neno alifanyika mwili.
Asante.
Akakaa kwetu. Nasi tukaona utukufu wake. Utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba.
Maana pekee atokaye kwa Baba.
Tulia. Tulia. So, ngoja.
Hiyo ni
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Msiende mbio. Nataka tumalizane na wewe mchungaji. Ali, wachie na tunaenda mpaka yote. Namaliza yote leo. Kumbe huyu tuliyemuona ni mwana ngoja.
neno ni mwana.
So neno sio Mungu, ni nini?
Ni mwana atokaye kwa Baba.
Asante.
Ni Mungu.
Anayetoka kwa nani?
Ni Mungu, imesema neno ni Mungu.
Ngoja, nataka tumalize.
Imesema hilo neno lilikuwa ni Mungu.
Hakuna shida. Hebu 14 hapo. Hakuna shida. Nataka tumalize hii kitu. Mbona hii kitu?
14 kitabu cha Yohana inasema 1:14
Hata wacha niweke gia ya namba 1. Sawa eh? Nataka tuende namba 1 eh? Wewe umeniambia tusome 14 na sitakangi kuongeza.
Bila kusahau ya juu, vile imesema kutoka juu.
Hebu soma 14. Hakuna hata hiyo ya juu, hakuna shida. Teremka hiyo 14 inasema.
14 inasema hivi, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Kumbe huyu tuliyemuona alitoka kwa nani?
Neno alitoka kwa Baba. Neno lilikuwa na Mungu, ndio lilitoka.
Hakuna.
Neno lilikuwa na Mungu na neno lilikuwa Mungu.
Nataka tumalize.
Ilitoka kwa Baba.
Sitaki niende sana.
Akatoka mbinguni, akafanyika mwili, akakaa na sisi.
Hakuna shida. Hakuna shida. Na wewe ulituambia Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu, ndio neno.
Asante, tulia tu. Yesu na wewe nani mkweli?
Mimi siwezi kuwa mkweli bila Yesu. Yesu ndiye ukweli na mimi nafuata ukweli wake.
Asante. Umesoma Yohana 1:14 na mimi nasoma tu hiyo hiyo Yohana, siendi kwingine. Yohana 14:28. Yesu anatuambiaje kama yeye ni Mungu? Hiyo hiyo tu.
14:28 mambo ni ya Yohana inasema,
Hiyo hiyo tu Yohana. Na usiende mbali, manake huyu mchungaji atapoteza kondoo wengi kanisani. Sasa tulie, sikiza hapo mchungaji, angalia hiyo yako ya kizungu pia.
mulisikia ya kwamba
Yesu anasema mulisikia ya kwamba mimi Yesu niliwaambia, mimi Yesu niliwaambia, mimi Yesu naenda zangu, tena mimi Yesu narudi tena kwenu.
mimi naliwaambia naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mungelipenda mungelifurahi,
Mungelifurahi. Kwa nini?
kwa sababu naenda kwa Baba.
Yesu anasema anaenda kwa nani?
Kwa Baba mahali alitoka.
So kumbe kuna nani?
Baba, Mungu Baba.
So Yesu sio nani?
Mungu Mwana.
Oh, ngoja, wala sina shida. Wala sina shida. Ngojeni kwenu wapole. Mbona leo maana tumepata mchungaji kwanza ame withdraw ile statement yake ya kwanza ya kusema Mungu Yesu ndio Mungu, ame withdraw akasema Yesu ni Mungu mwana. Sawa? Unaona anaenda ku withdraw. Mnampenda sana.
Sija withdraw.
Malizia. Yesu anasema kwa nini anaenda kwa Mungu? Kwa nini Yesu anasema hivyo?
Kwa sababu naenda kwa Baba. Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Allah, kumbe Mungu ni mkuu kuliko nani?
Imesema kuliko Baba.
Usibadilishe. Mungu ni mkuu kuliko ye.
Ni hivyo hivyo vile umesema kuliko Yesu.
So Mungu ndio bo.
Nataka nieleze kwa nini ni vizuri kuelezea.
Hakuna shida, utaelezea. Nitakupa nafasi yako uelezee.
So usiniwekee maneno kwa mdomo.
Wala sijakuwekea, ni Biblia. Sasa mimi natoa andiko ingine ya mwisho. Niulize wewe Yesu, kama Mungu ni mkuu kuliko wewe, mimi na wewe Yesu tuko na Mungu moja, ama wewe Yesu ni Mungu mtoto, mi lazima nipite kwako, ama Mungu wetu mimi na wewe, mimi na Yesu ni moja? 20:17 Yesu anasemaje?
Mambo ni ya Yohana inasema 20:17 inasema,
Mbona raha tukipatana na wachungaji, wachungaji watu wazuri bana, unajua ako na mafuta bana, na hii mafuta lazima anielezee elezee.
watu wazuri hawa.
Hebu sikiza 20:17.
Eva, Yesu Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Ala, kumbe Yesu anasema huyu baba yake ndio baba ya
ndiye baba yetu hata mimi.
Oh, kumbe mimi na Yesu tuko na baba ngapi?
Mmoja.
Malizia.
Kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ala, kumbe mimi na Yesu tuko na Mungu ngapi?
Sasa nataka nielezee mwalimu. Yesu anaposema Mungu wake, amesema alikuwa Mungu na alitoka mbinguni.
Asante.
Wacha nielezee mimi nielezee.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo kidogo. Kuna watu hapa naona wanashauti kidogo, lakini mi sipendi uongo. Unaposema Yesu amesema yeye ni Mungu, alisema wapi, kifungu gani? Mimi huwa na catch up maneno ya mtu, kwa sababu umesema ati Yesu alisema alikuwa Mungu mwanzo. Kitabu gani Yesu anasema mimi Yesu nilikuwa Mungu? Wapi?
Nimesawasomea hapo mwanzo kulikuwa na neno. Neno lilipofanyika mwili, Yesu alipokuja duniani alifanyika kama mimi vile niko livyo.
Wapi wakati Yesu alikuwa Mungu? Andiko gani nasema Yesu alikuwa Mungu mwanzo? Kitabu gani?
Hiyo nimesema kusomea hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa Mungu. Likafanyika mwili likakaa na sisi ambaye ni Yesu. Sasa alipokuwa duniani alikuwa kama mimi.
Wewe si ni mchungaji?
Mimi ni muumini, sio mchungaji.
Asante. Biblia ni neno la nani?
Biblia ni neno la Mwenyezi Mungu.
Oh, kumbe hata Biblia ni neno la nani?
Kabisa la Mwenyezi Mungu.
Likafanyika nini?
No.
Haya. Nampeleka polepole. Sasa fanya hivi. Wewe nimeona ni rafiki yangu. Hakuna shida, hakuna shida. Wewe Mugwasi, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Wacha nikusomee mahali pengine Old Testament, mahali pa Isaya.
Hakuna shida. Hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Mahali pa Isaya.
Ngoja, hakuna shida, hakuna shida. Nataka kesho upromise hawa watu. Na wewe kaka, ningependa tufanye mjadala pia na wewe. Haya, kesho nataka upromise hawa watu. Kesho mimi inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu by saa 10:30 niko hapa, kwa sababu tunaswali saa 10:15. Saa 10:30 niko hapa inshallah. Utakuwa hapa saa 10:30, tuanze hiyo mambo ya Yesu kama ni Mungu, tumalizie yote, wala sikupeleki mbio. Nakupa dakika zako, unajitamba vizuri sana. Utakuwa kesho, manake sasa hivi tukimbia kuswali magharibi.
Pengine ni ahidi Saturday ijayo, kwa maana kesho nitakuwa kazini. Leo ni siku ya kuabudu, nilikuwa naabudu.
Ngoja kwanza wewe. Kwani hao Wakristo wataenda kuabudu kesho wamekosea?
Sijasema hivyo mimi. Nimesema mimi nilikuwa naabudu. Isiyakuwa na sikuwa nasema kama watu.
Kwani wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Kwani Wakristo hamna siku yenu maalum ya kuabudu? Ni kila mtu anachagua yake vyenye anavyotaka?
Kila mtu kulingana vile ameelewa. Vile kama wewe vile umeelewa.
Oh. Mimi sio vile nimeelewa, hapana, hapana. Sisi ni Mungu amesema kwa Qur'ani tuabudu kila siku mara 5. So sio akili yangu, lakini wewe unaniambia wewe unaniambia nyinyi Wakristo ni kila mtu vyenye anavyoelewa.
Hapo uko sawa.
So hata mimi nikiwa Mkristo nielewe niabudu Monday, hakuna shida, si ndio hiyo?
Aha.
Hakuna shida.
Okay.
Niabudu Monday.
Hilo swali vile umesema muda umeisha, hatuwezi ongea ile swali ya kwanza. Sio kuepa. Kama mko na muda tumalizie kwa.
Sio kuepa kweli kweli. Sawa, haya.